Katika jamii watu wengi tunajua sana faida ya simu. Imefikia hatua leo simu imekuwa kama kiungo katika mwili wa mwanadamu. Mtu asiyekuwa na simu anaonekana kama mpungufu wa kiungo, jamii na mshangaa, ni mtu wa ajabu sana. Lakini haya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta kama mtihani kwetu. Ni ncha yenye pande mbili. Inawezekana ikawa ndiyo sababu ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufaulu, lakini pia inawezekana ikawa ndiyo sababu ya kupata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakutesa katika miongoni mwa adhabu zake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vifaa vyetu vya mawasiliano iwe ndiyo sababu ya kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Al-Isra aya ya 70, anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani mwanadamu alivyomtengenezea njia. Allah anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa taarifu mwanadamu kubwa, sifa vile ambavyo amempa katika mgongo wa ardhi. Sikiliza vizuri maneno ya Allah. Sikiliza biadhani alqulubi, sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa masikio ya nyoyo. Usiadogoshe mambo madogo ukaona mambo madogo, simu tena, simu tena. La, ni mambo makubwa sana ambayo leo katika jamii tunayoishi watu wengi wamepata hasara, watu wengi wamepata faida kwa sababu ya kifaa hiki. Allah anatuambia walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemkirimu, tumemtukuza, tumemboresha, tumemtukuza mwanadamu, tumemkirimu, tumempa mambo mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wahamalnahum fil barri wal bahri, na tumewapa vya kupanda nchi kavu na baharini. Allah akaendelea akasema warazaqnahum minat tayyibati, na tumewapa vitu, tumewaruzuku vitu vizuri nzuri. Wafaddalnahum ala kathirin, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tumemfadhilisha kwa fadhila nyingi, kwa fadhila kubwa, kwa fadhila bora sana. Mimman khalaqna tafdila, kuliko miongoni mwa wengi tuliowaumba. Sikiliza maneno makubwa hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa takrima, anatuambia tumemkirimu mwanadamu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mambo mazuri mazuri, mambo mengi, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Tukisema hapa sasa tuanze kuhesabu neema moja moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi, hatuwezi kudhibiti. Sifa zote zinarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mambo makubwa, kwa uwezo wake, kwa yale ambayo ameyafanya kwetu sisi. Tunahitaji shukurani ya hali ya juu kiasi wewe unapumua tu ni miongoni mwa neema kubwa sana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe. Ukiacha na ukajilinganisha na wengine tayari umeshaharibu. Walaqad karramna bani Adam, tumemkirimu sana mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tukawapa vya kutumia baharini na nchi kavu. Leo tukiangalia alhamdulillah, leo nchi kavu kuna mambo mengi mengi, kuna magari, kila aina ya magari, bei tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajalia watu, Allah amewaletea neema watu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-samai fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bikulli shay'in alim. Allah anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Allah yeye ndo kakuumbieni vyote mnavyoviona katika mgongo wa ardhi. Allah kampa akili mwanadamu ya kuunda kitu fulani manufaa kwa watu. Leo alhamdulillah kuna magari, ukitaka kuenda umbali kiasi gani, pesa yako tu, ukitaka unakwenda Dar es Salaam mpaka saa 12 mpaka saa 5 usiku unakwenda na unarudi.
Allah katujalia neema kubwa kabisa. Ukiwa na pesa unanunua magari, baskeli, vitu vingi vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia, pikipiki na mambo mbalimbali. Allah anasema ametunyanyua, ametupa sisi vitu vya kutembea. Leo ukiangalia ndege, akili haingii kabisa, nani kafanya vile? Lakini ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametujalia sisi leo, akizaliwa mtu aliyekufa mwaka 1920 afufuliwe aje aone mazingira ya duniani namna yalivyo, si kipindi kirefu sana, lakini akija duniani atashangaa ni mambo ya ajabu, anaweza akaona kakosea njia kabisa, yupo katika dunia ile ambayo ameishi yeye. Akiangalia mambo yamekuwa mepesi mepesi, mambo rahisi sana. Allah amefungua magonjwa ambayo zamani yalikuwa hayapatikani dawa yake, watu wanakufa. Leo magonjwa yale yanatibika vizuri sana. Leo mawasiliano, mtu yuko Chungutu hapa anaongea na mtu yeyote duniani, tena anamuona live live kabisa. Neema hizo hakuwepo yeye wakati huo, lakini leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatutangazia neema katika Suratul Nahl. Mwenyezi Mungu anasema wayakhluqu ma la ta'lamun, Allah na ataendelea kuumba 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 kuleta vitu ambavyo nyinyi hamuvijui. Allah akajalia akatunyanyua nchi kavu na baharini. Tukivifikiria hivyo moja kwa moja lazima tutazishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu wenye shukurani. Allah akaendelea akasema amekunyanyueni baharini na nchi kavu, lakini pia warazaqnahum min at-tayyibati, Allah akakuruzukuni vitu vizuri. Leo nini unataka usipate? Chochote cha baridi cha moto, vinywaji, vyakula vya kutafuna, mambo gani ambayo leo hakuna? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuruzuku vitu vizuri vizuri. Wengine wanalima, wengine wapo kiwandani, wengine wapo sehemu gani wanavitengeneza kwa ajili ya wanadamu wenzao, lakini hizo ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amezileta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku vitu vizuri vizuri. Leo ukienda baadhi ya majumba utasema huko duniani mtu kaeka air condition, kaeka gypsum, PVC, sijui vitu gani humo ndani, ukiingia unatamani usitoke. Muda wa joto kunakuwa na baridi kali, muda wa baridi kunakuwa na joto kali, choo kaweka kule kule, kuna kila starehe, unasahau kabisa kama uko chooni. Mtu yuko ndani na mke wake wamejifungia chumbani, kuna neti, kuna kitanda kizuri, sehemu inanukia, sehemu safi kabisa. Mazingira hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjalia kiumbe yeyote isipokuwa mwanadamu. Allah kaumba malaika kutokana na nuru, viumbe wa thamani sana. Allah kaumba majini kutokana na miale ya moto, pia viumbe wa thamani sana. Lakini Allah akamleta mwanadamu katika maisha haya. Angalia, jini kapewa uwezo, ana uwezo wa kujibadilisha kitu chochote anachokitaka, ana uwezo wa kusafiri umbali wowote anaotaka, ana uwezo wa kumwingia mwanadamu. Lakini ona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakopesha kopesha haya yote, Allah akumpa uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi wanadamu. Allah anasema mwenyewe, hakika tumekuruzukuni vitu vizulizuli, wafadhalnahum ala kathirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tukakufadhilisheni kwa fadhila nyingi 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 sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha kwa fadhila bora, mimman khalaqna tafdila, kuliko tulivyofadhilisha viumbe vyote ambavyo sisi tumewaumba na tukawaleta katika maisha haya ya dunia. Khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Mwenyezi Mungu anamshangaa sana mwanadamu kwa haya yote tuliyoyataja, starehe zote hizi, kwake moyo baridi, haoni kama kuna ukubwa wa Mwenyezi Mungu, na akaona kweli kuna aliyenileta katika maisha haya. Kama tulivyotangulia kusema kwamba simu leo imekuwa kama kiungo katika mwili wa mwanadamu. Leo mtu asipokuwa na simu kama mpungufu wa viungo. Leo simu imefungua milango mingi ya fursa ya neema, lakini pia leo simu imefungua milango mingi ya mibaya mibaya ya uchafu wa zinaa na matatizo mbalimbali. Imefikia hatua leo wale wanawake ambao walikuwa geti kali, leo mageti yote yako wazi. Leo shule ambazo wanahifadhi wanawake aidha.
Sehemu zozote zile za bweni ambazo wanakaa wanawake tupu ama wanaume tupu. Zamani ilikuwa hakuna uchafu wowote wa zinaa ambao unaweza kuingia mule, lakini leo unakuta mtoto yuko shuleni, yupo katikati ya ulinzi, lakini anawasiliana na mtu ambaye yuko mbali huko. Mageti zamani mtu akiwa ndani basi tena amehifadhika, lakini leo mzazi amchungi atakavyomchunga mtoto wake. Lakini leo simu imekuja kuharibu milango ile. Leo mwanamke ukimuomba namba tu una asilimia mpaka 98 za kumpata mwanamke yule kwa sababu ya simu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa akili tuweze kujadili mambo haya. Anatuambia katika suratu Tin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika nimemuumba mwanadamu kwa umbo lililokuwa bora sana. Akasema thumma radadnahu, kisha nikamrudisha chini kuliko waliokuwa chini. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha nikamrudisha chini kuliko waliokuwa chini. Kwamba mwanadamu ni bora kuliko malaika, kuliko majini, kuliko kiumbe chochote. Wakati gani? Atakapotumia rasilimali yake, atakapotumia akili yake, atakapotumia kifaa chake vizuri. Leo swala ngapi ziko mashakani zimeharibiwa kwa sababu ya simu? Zunguka misikiti yote, ukiingia pale lazima unaambiwa kwanza zima simu, na bado watu wamewekewa tangazo lazima simu, bado watu wanaingia na simu, wanaweka vibration. Mtu kafunga swala, simu inaita, mawazo yanaama tayari, anaingia kwenye simu, nani anapiga, mbona kama mpango wa pesa, mambo yanaharibika. Mtu anaingia msikitini ana mpango wa kuzima simu, watu wanaswali napiga makelele, wakati mwingine tena ni miziki kabisa. Swala za watu zinaharibika kwa sababu ya simu. Tunajua faida yake, alhamdulillah. Leo watu wakitaka kuwasiliana, imetokea neema, imetokea tatizo, watu wanampigia simu mpaka mtu wa mbali huko, na kuna uwezekano wa sekunde ile ile akapata taarifa. Lakini upande wa pili, simu zimeharibu sana. Leo ndoa ngapi zipo katika migogoro kwa sababu ya simu? Wachumba wangapi mtu kaacha kuoa ama mwanamke kaacha kuolewa kwa sababu ya simu? Leo simu imetuingiza katika shimo baya kwa kuwa hatukutaka kuitumia kama vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewataka watu wawe. Leo mara ngapi mtu anadanganya, yuko hapa hapa kwetu hapa, lakini mtu anakudanganya, bwana mimi niko shambani, kwa sababu ya simu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza muogopeni Allah, waqulu qawlan sadida, na muongee maneno ya ukweli, maneno ya usawa, msidanganye kwenye simu, msidanganye popote mtakapokuwepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuslih lakum a'malakum, Allah atatengenezea mambo yenu, amtokuwa na njaa, amtokuwa na dhiki, amtokuwa na maradhi, amtokuwa na matatizo. Lakini leo uongo umekuwa ni jambo la kawaida kabisa, eti kwa sababu huyu ninayezungumza naye hawezi kuniona. Wangapi leo wapo matatizoni kwa sababu ya simu? Wangapi leo wamezikwa, wapo makaburini kwa sababu ya simu? Kila kwa ujumla tumeelezea neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa na mwenyewe akatusifia. Miongoni mwa neema zote hizo leo tumechagua neema moja iliyoko nje yetu, neema ya simu, neema ambayo kila mmoja anayo. Lakini utandawazi ukaenda mbali zaidi. Leo kuna simu elevu, smartphone, balaa lote limehamia huko, dunia yote imekuwa kiganjani. Mtu anaweza hapa kwao ana marafiki 20, 30, lakini mtandaoni ana marafiki zaidi ya 500. Na katika mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatuambia tuchague marafiki, mara ngapi mtu kaharibikiwa kwa sababu ya simu? Anashare vitu vibaya, anamtumia mwenzake, kaona picha chafu kamtumia mwenzake, angalia hiyo. Leo kuna connection mbalimbali, macho yameota sugulu kuangalia uchi, kuangalia vitu vichafu. Sijui nani katuma connection, angalia kwenye grupu fulani, nipe shilingi 2000 utaona kitu fulani, kitu fulani, uchafu kibao. Marafiki wa kwenye mitandao wameharibu kabisa mifumo yetu, wameharibu kabisa vizazi vyetu. Na katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kushare vitu vichafu, Allah anatuambia katika Suratu Nur aya ya 19, anasema innal ladhina Tena akatumia nuni tauqidi thaqila, hakika wale ambao yuhibbuna, wanapenda antashia, wanapenda kushare alfahishatu, mambo machafu machafu, pisha chafu chafu, mambo machafu, fil ladhina amanu, kwa wale walioamini. Kaona picha, ameenda kwenye grupu, ametupia ile picha. Mwenyezi Mungu anasema watu wenye tabia hiyo, lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah, wana adhabu kubwa sana mbele ya Allah. Kwanza Allah ataanza kuwafedhesha hapa hapa duniani watu wenye kupenda kushare vitu vibaya vibaya, na siku ya Kiyama watu watajilaumu sana kwa sababu ya mambo hayo. Leo dunia imekwenda mbali. Leo angalia, umakini wetu umepotea. Unaweza ukaenda kwa mwenzako kuongea naye, unamkuta yuko na smartphone aliyoanza kuinama saa mzima yupo kwenye simu, amuongei. Kila mmoja yupo kwenye simu yake, kila mmoja yupo kwenye jambo lake, kila mmoja anaangalia kile ambacho anakipenda. Leo nenda kwenye biashara, wakati mwingine unaenda kutia mafuta kwenye kituo cha mafuta, unakwenda hospitali kwenye huduma mbalimbali, unamkuta mhudumu ameshika simu tu muda wote, ana umakini na wewe. Yani zile hisia za wewe kuongea kwako akusikilizi, yani zile hisia zako kubadilika kwako, yani hisia zile hana kabisa. Muda wote yeye yupo katika simu, anaitikia, ameweka simu, amekudumia fasta, amechukua. Ule umakini unaondoka, na leo imepelekea jamii ya Kiislamu kuzalauliana kwa sababu ya kubezi sana katika jambo moja. Wakati mwingine tumesema simu ina faida kubwa sana, lakini pia lazima tuangalie kikao hiki, lazima tuangalie katika kikao hiki mambo kama haya, ikiwa tutayachia tu yaende. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nur anasema atawapa adhabu watu kuanzia maisha haya ya dunia mpaka kesho akhera milele. Ndugu zangu, muda umekwenda sana, tumalizie madhara ya simu. Kuna bwana mmoja anasimulia kisa chake, anasema yeye alikwenda kufanyia ibada ya umra, yuko pale katika viwanja vya Arafa, watu wanakwenda kudhuru kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanakwenda katika hali mbalimbali kuangalia, kutizama, lakini yule bwana akawa amenyanyua mikono, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma akhrijni minad dunya musliman. Unakutana naye hapa, unazunguka huko, kila utakapokutana naye dua yake moja. Watu wanaomba vitu mbalimbali vya dunia na akhera, lakini yeye anasema Allahumma akhrijni minad dunya musliman, Allahumma akhrijni minad dunya musliman, Allahumma akhrijni minad dunya musliman, ya Rabbi, na kuomba uniondoe katika maisha haya aliyakuwa nimekuwa Muislamu kamili, aliyakuwa ni Muislamu kamili. Anamuomba sana maneno yale, watu wakashindwa kuvumilia, wakamuuliza vipi, kaifa ya, we vipi, mbona kila unapoomba dua unaomba dua moja tu, Allah akuondoe aliyakuwa ni Muislamu? Sikiliza maneno, anasema mimi nilikuwa na kaka zangu hawa wawili, mwingine alikuwa Bilali katika msikiti wetu, na mabilali wa kule wanalipwa, walikuwa wanakuwa ni watu wa thamani sana. Ameadhini kaka yangu miaka 40 msikitini, siku zote anapiga adhana, kabla wewe hujafika msikitini yeye tayari kashafika msikitini, mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaichukua roho yake. Tumemzunguka ndugu na jamaa, wacha Mungu wako pale, wanamwambia qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Na Mtume anatuambia man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote mwenye kuwa neno lake la mwisho la ilaha illa Allah anakwenda peponi. Yule kaka yake anamtamkisha shahada, roho inatoka, anakufuru maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mimi niko mbali na maneno haya baina ya mashariki na magharibi. Famatat, pale pale anakufa. Watu wakalia wakashangaa, kila siku anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Anawaita watu msikitini, na kuwaje anaondoka katika maisha haya, anakufa kifo cha kikafiri. Ndugu yake alilia sana, akashangaa, yale mambo yakapita, hakuna anayejua tatizo nini. Kaka yake mwingine tena akakava nafasi ya yule ndugu alokufa, mwingine akaadhini yeye, Allah akamchukua na miaka 30, kwa maana aliazini pale miaka 30. Wakati wa kifo chake akajirudia mambo yale yale, anakufa anamkufuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamkufuru Allah, anazungumza maneno ya ukafiri, anaondoka katika mgongo wa ardhi.
Baada ya kufanya research sasa katika simu zao, hii simu ambayo tunaizungumzia leo, wanaangalia, wanasema wale walikuwa wana tabia ya kuangalia mambo machafu. Na leo kuna wifi kila sehemu, hakuna haja tena ya mabando. Watu wanaangalia picha chafu chafu, walikuwa ndo tabia yao. Wanapanda kwenye minara baada ya kuwaziri, wanapenda juu huko kuangalia wanawake, walikuwa na matamanio machafu katika simu zao, wanajirekodi vitu vichafu. Allah akaondoa haiba ya Uislamu. Ndo kule tumesema wale wenye kusheashea vitu vichafu, Allah anakupa adhabu kuanzia hapa duniani. Allah ataendeleza adhabu huko kesho akhera, baada ya kuondoka katika maisha haya. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie moyo ulioelekea kwake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi pamoja na wewe kuondoka katika maisha haya aliyakuwa tunatamka kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na leo azibadilishe simu zetu baada ya kuwa kwenye uharibifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitengeneze iwe ndiyo sababu yangu mimi na wewe kufanya amali, kuweka mawaidha, kuweka vitu mbalimbali, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo yaliyokuwa mazuri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Haulai